إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala akieleza siri ya maisha mazuri hapa duniani na kesho akhira, na raha na utulivu wa moyo hapa duniani na starehe za milele katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asema: man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min, yoyote mwenye kufanya amali njema, awe ni mume au ni mke, kwa sharti ni mu'min, falanuhyiyannahu hayatan tayyibah. Allah subhanahu wa ta'ala atoa dhamana kwa mja kama huyu kuwa atampa maisha mazuri, bimaana ataishi katika hii dunia kwa utulivu, kile kitakachompata iwe ni kheri au ni shari, ataamiliana nacho kama alivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Atapewa maisha mazuri hapa duniani. Wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, na kesho akhira Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa kwa malipo bora zaidi ya yale walioyatenda katika huu ulimwengu. Ibadallah, al-amalu salih, amali njema ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezieleza na kututajia milango mingi sana ya amali njema, ni sababu ya mtu kuishi katika maisha mazuri hapa duniani na kesho akhira. Lakini wengi katika watu hawatalifahamu hili mpaka wakati wao utakapoisha na kuondoka hapa duniani. Na Allah subhanahu wa ta'ala uhakika huo pia ameueleza katika kitabu chake aliposema: hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt, mpaka atakapomjia mmoja wao mauti, bimaana wakati wa kuishi duniani umeisha. Qala rabbi irji'un, hapa ndipo alipokumbuka umuhimu wa amali njema, amuomba Allah subhanahu wa ta'ala lau kama atapewa wakati hata kipindi kidogo kabisa. Kwa nini? La'alli a'malu salihan fima tarakt, atamani lau kama atapewa wakati arudi kufanya amali njema.
Kwa sababu wakati huu amefahamu umuhimu wa yeye kufanya amali njema kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya akhira yake. Na hili Allah subhanahu wa ta'ala ametuonya nalo sana. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Enyi mlioamini, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, na kila nafsi itizame makini imeandaa nini kwa ajili ya kesho, amali gani umeziandaa kwa ajili ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala akionya dhidi ya majuto ya kuacha amali njema hapa duniani, aeleza hali ya wakosefu kesho katika uwanja wa kiyama. Walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Lau kama utawaona wakosefu siku hiyo, wallahi utaona jambo la kutishia. Walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim, lau kama utawaona wakosefu siku hiyo wameinamisha vichwa vyao mbele ya Mola wao mlezi, rabbana absarna wa sami'na, huku wasema ewe Mola wetu tumeona kwa macho na tumesikia, twajuta. Farji'na na'mal salihan inna muqinun, turejeshe angalau duniani tukafanye mema, sasa hivi tuna yakini, hatuna shaka. Lakini litawafaa nini kukumbuka siku hiyo? Allah subhanahu wa ta'ala tayari ametupa onyo kwa yule atakayewaidhika na yasikilize na kuyafuata. Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake nyingi kwa waja wake, wakati mwingine huzungumza maneno ya kutisha, sababu ili tumche Allah subhanahu wa ta'ala, turudi kwake, tutubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tujiandae na siku ambayo tutakutana naye. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza hali ya watu wa motoni wakiwa katika adhabu inayoumiza, na namna watakavyokuwa wakipiga ukelele, na jambo gani watakalolitamani wakiwa ndani ya moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Walladhina kafaru lahum naru jahannam la yuqda alayhim fayamutu wala yukhaffafu anhum min adhabiha kadhalika najzi kulla kafur. Allah subhanahu wa ta'ala sema walladhina kafaru lahum naru jahannam, na wale waliokufuru malipo yao ni moto wa Jahannam, la yuqda alayhim fayamutu wala yukhaffafu anhum min adhabiha, haitapitishwa amri kwa wao kufa wala hawatakhafifishiwa adhabu ya moto. Kadhalika najzi kulla kafur, hivyo ndivyo tunavyowajazi kila wanaokufuru kwa wingi. Wahum yastarikhuna fiha, ndani ya moto wa Jahannam watakuwa wakipiga ukelele wa ajabu. Rabbana akhrijna minha na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Jambo kubwa watakaoliomba, ewe Mola wetu tutoe ndani ya adhabu hii, twende tukafanye mema, sio yale maovu tuliyokuwa tukiyafanya. Wataambiwa na kuulizwa, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, je, hatukuwapa umri nyinyi? Lau kama ni wakukumbuka mngekumbuka mlipokuwa duniani. Fadhuqu fama lidh-dhalimin min ansar.
Basi onjeni adhabu, madhalim hawatapata wenye kuwanusuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, dhalika alladhi yukhawifu Allah bihi ibadahu ya ibadi fattaqun. Walhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، mbele yetu kuna masiku matukufu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyapa nayo na kusema wal fajri wa layalin ashr. Akaapa Allah subhanahu wa ta'ala kwa masiku makumi ya mwanzo ya Dhulhijja kwa sababu ya utukufu na ubora wa masiku haya. عن ابن عباس رضي الله عنهما في البخاري أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشر. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba wake, hakuna masiku yoyote amali njema yapendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama masiku haya kumi. Qalu ya Rasul Allah, wala aljihadu fi sabilillah. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, amali njema katika masiku haya kumi ni bora kuliko hata jihad fi sabilillah nje ya masiku haya kumi? Qala wala aljihadu fi sabilillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia imeshinda hata jihad fi sabilillah, illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bishay, isipokuwa yule ambaye ametoka kwenda jihad fi sabilillah kwa nafsi yake na mali yake kisha asirudi na chochote. Ibadallah, wengi katika watu wapitwa na mausimu wa khairi ambao atakikana Muislamu siku zote afanye amali njema, na katika misimu ya khairi azidishe katika kufanya amali njema, lakini masiku yakapita kama hayo, kama ambaye ni masiku ya kawaida tu. Ibadallah, ili tufahamu utukufu wa masiku haya, imefikia mpaka wanaovyuoni kukhtalifiana. Je, ni masiku gani bora zaidi, kumi ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani au kumi ya mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala akazungumza maneno mazuri sana katika kueleza ubora katika masiku haya. Akasema michana ya siku 10 za Dhulhijja ni bora hata kuliko michana ya siku 10 za mwisho za Ramadhani, kwa sababu ndani yake kuna siku ya Arafa na kuna yaumun nahr. Kwa michana hiyo ni bora zaidi kuliko hata michana ya siku 10 za mwisho za mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo mwenye kufanya ibada katika michana ya siku 10 za Dhulhijja, ibada yake malipo yake ni bora kuliko hata kufanya ibada ya michana ya siku 10 za mwisho za Ramadhani. Kefu masiku 10 masiku mengine yaliyobakia ya mwaka. Na ukitizama usiku, bila shaka masiku 10 ya mwisho ya Ramadhani usiku wake ni mbora kuliko masiku 10 ya mwanzo ya Dhulhijja usiku wake, kwa sababu ya Lailatul Qadr. Kwa hiyo ibadallah, tumekabiliwa na masiku ambayo yahitaji kutoka kwa Muislamu ajipinde katika kufanya ibada, na miongoni mwa ibada tukufu ambazo Muislamu ahimizwa kuzifanya ni ibada ya saum, haswa katika siku ya 9 ya masiku haya 10. An Abi Qatada radhiyallahu anhu qala su'ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an sawmi yawm Arafah Faqala yukaffiru as-sanata al-madiya wal-baqiya, yukaffiru as-sanata al-madiya wal-baqiya, rawahu al-Imam Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusu kufunga siku ya 9 ya mwezi wa Dhulhijja, siku ya Arafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kufunga siku ya Arafa ni sababu ya kusamehewa Muislamu madhambi ya mwaka uliopita na mwaka utakaokuja. Sidhani ikiwa Muislamu atasikia malipo adhimu kama haya atawacha ibada tukufu kama hii kuifanya. Kadhalika kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من أيام أعظم عند الله ولا أحب إليه العمل من هذه الأيام العشر. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna masiku ni adhimu zaidi mbele ya Allah na amali njema yapendeza zaidi mbele ya Allah kama haya masiku 10 ya mwanzo ya Dhulhijja. Faakthiru fihinna min at-tahlil wat-takbir wat-tahmid, rawahu al-Imam Ahmad. Basi kithirisheni ndani yake kutamka kwa wingi la ilaha illa Allah na Allahu akbar na alhamdulillah. Kwa hivyo kukithirisha adhkar, kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala, kuisoma kwa wingi Qur'an. La muhimu ni kuwa Muislamu masiku haya ajishughulishe sana na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na amuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kuingia masiku haya, ampe nguvu na taufik ya kuweza kufanya amali njema. Wako wengi na nguvu zao, lakini masiku haya yatawapita, mwisho watajuta wakiyakuta kuwa yameisha, hawajajiandaa na amali yoyote kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Allah Allah, tumeona umuhimu wa amali njema katika aya za kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na haya kadhalika kaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yakifika masiku haya basi tukithirishe zaidi. Huwezi kujua kuwa yakipita masiku haya, je, utayakuta tena?